Msikae mnavumilia ujinga tu kwa kusema oh, Mungu atalipa. Mungu ana mambo ya kuyalipa. Kuna hao Afghanistan wanapigana mabomu. Russia sasa hivi watu hawaingii ni mabomu. Aje kudina issue yako na Mwafula. Mwafula mwenye uso wa kobe, pua utafikiri kigoda, mtishie na muamshie vizuri ajue. Na jishebedue hadi akujue kuwa unaona vitimbi vyake na mpe na apate majibu unamjibu. Na mumfundishe vizuri jinsi ya kuwa classic. Don't brag you have money, bitch, and you don't know your class. I got money. I got bitch. Nenda kajifunze how watu wanavaa kwenye your own event. Ukishajua hivyo, tafuta vendors wanaoeleweka kwenye event zako. So hapo nakuja kwenye kipande kuwa nakufundisha how to use money on your projects. Spend money on your events, darling. Yes. Yani I have to make everything clear. Wewe, event yangu Mlimani City ilikuwa nilijiandalia, nililala 2 days Hyatt Regency. Mlikuwa live. Mlikuwa live. Kwa hiyo bitch, I know what I'm doing. I know what I'm bringing on this fucking table. Say hello. Na guess what? Kwa sababu wanafunzi mmekuwa wengi na wengi wao mpo mikoani mbalimbali, na nataka mseme hii is the Empress Extravaganza, inabidi nikaifanyie. Nauza kitu fulani, labda siku hiyo anauza chips na mayai. Uliona ile page inauza chips na mayai mitandaoni, umefika umekuta siku hiyo chips imeungua, we hapo umechukua umeibeba ile chips, uko live, nakwambia nimeenda sehemu fulani nimekuta hivi. Jamani, karma is a bitch na inarudi. Hicho hicho unachomfanyia mwenzako leo, na wewe siku Mwenyezi Mungu atakurudishia kwenye ewi yako. Tujipunguziage kutoaga kasoro vitu vya watu. Hivyo vitu mnavyoviona vinatumia hela. Hivyo vitu vinatumia a lot of motherfucker hela. Wewe kitendo unachoenda kumharibia, umjui mwenzako ndani ana mzigo kiasi gani, humjui siku hiyo wewe ndio mteja wake wa kwanza. Jamani, kama malaika uko mbinguni wanakosea, itakuwa binadamu? Tujifunze kufichiana aibu zetu. Wewe ni Mtanzania, umekosewa na kitu, mfate muhusika. Find a way nzuri ya kumfikishia ujumbe kistaarabu. Yaani nisikize nikwambieni. Wewe umeona kuna mwenzako leo video yake umetumiwa wewe, labda una bahati mbaya una video ya mwenzako ya uchi, ukaiexpose watu wakaiona. Na kuapia hapa, hauendi chini kwa Mwenyezi Mungu mpaka ya kwako na wewe iwe vile vile. Mwenyezi Mungu ana tabia, yani anakupa kitu akupime imani yako, ukikifanya na yeye anakuja kukuletea uone uchungu wake. Jifunzeni kabisa kuwa na simile. Umekiona kitu cha mtu kakuletea biashara yake kwenye biashara yako, biashara yako unaona kabisa ukupata muda wa kutangaza, ukupata muda wa nini. Unaona hiki kitu na mimi hiki kitu naogopa au kuwa na uwezo wa kulipa. Nilichukua lipstick zako, nashindwa kuzilipia baby, naomba tuzitangaze wote tuuze. Au kwenye kulipa kwenye lipstick umetengeneza, kwa sababu guys, twende mbele turudi nyuma, hizi product tunazozitengeneza zote sisi sio watengenezaji, tunawagaia mataifa ya mbalimbali yatutengenezee, na sisi tunapoenda kutengeneza product tunathibitishia kuwa watugaie product kwenye ubora ule ule tunaotaka na quality ile ile. When it's coming about any shortcoming inapotokea, kweli inawezekana watu wanaweza kuhisi kuwa product ya mtu fulani ndio mbaya, lakini yule ana kosa kwa sababu yeye pia naye alilipa hela akatengeneza product. Na guys, hakuna kitu kina bei kama kutengeneza product. Naongelea kutengeneza product ambayo inakuwa iko printed kama hii ya kwangu. Acha product ukikuta imebandikwa sticker au ana shughuli zao nyingine. Hey, hello. Na guess what? Kwa sababu wanafunzi mmekuwa wengi na wengi wao mpo mikoani mbalimbali, na nataka mseme hii is the Empress Extravaganza, inabidi nikaifanyie na nilia, yani tunabidi tukafanye ekaeka kama mikoa mitatu hivi. Kwa hiyo kwenye mikoa iliyochaguliwa ni Arusha, Dodoma na Mwanza. Kwa hiyo huko kote nitaenda, nitakutana, nitakuwa na live session sasa, darasa la live session na watu, tuko hapo tunaongea, tunanyariana huku, tuko live TikTok, lakini tuko sehemu tunakula, tunapata mziki wa eneo hilo, tutaenjoy sana. Patakuwa na kiingilio guys, tutatangaza, lakini pia utatakiwa ujisajili mapema sana. The time natangaza unajijua una afford. Kwenye hilo darasa jamani, mtapata madini mengi. If unataka kufanya biashara na unatamani kufanya biashara ya nywele, ni nini unataka kujua? Tutaelezeana, tutapeana mbinu how usi Usirudishe nanili yako nyuma, au usimamie biashara zako, au uwe very stable kwenye vitu vyako. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hizo nanili zitatangazwa, lakini pia zitakuja kwenye process, I mean kwenye njia kama mbili au tatu. Ili I mean zitakuja kwenye mikoa mitatu kwenye niloitaja. Final itakuwa Dar es Salaam. Dar es Salaam itakuja itaunganishwa na uzinduzi rasmi wa The Empress Extravaganza, yes, season 2 Met Gala ya Tanzania ndio inakuja tena. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo huko mlikopo mikoa hiyo mikoa niloitaja, mjiandae. Tata tata chwa. Tata tata chwa lipia. Tutaelekezana venue, mtakuja mta experience luxury event zinakuwaje kwa uchache wake. Anauza kitu fulani, labda siku hiyo anauza chips na mayai. Uliona ile page inauza chips na mayai mitandaoni, umefika umekuta siku hiyo chips imeungua. We hapo umechukua, umeibeba ile chips, uko live, nakwambia nimeenda sehemu fulani, nimekuta hivi. Jamani, karma is a bitch na inarudi. Hicho hicho unachomfanyia mwenzako leo, na wewe siku Mwenyezi Mungu atakurudishia kwenye ewi yako. Tujipunguziage kutoaga kasoro vitu vya watu. Hivyo vitu mnavyoviona vinatumia hela. Hivyo vitu vinatumia a lot of motherfucker hela. Wewe kitendo unachoenda kumharibia, umjui mwenzako ndani ana mzigo kiasi gani, humjui siku hiyo wewe ndio mteja wake wa kwanza. Jamani, kama malaika uko mbinguni wanakosea, itakuwa binadamu? Tujifunze kufichiana aibu zetu. Wewe ni Mtanzania, umekosewa na kitu, mfate muhusika. Find a way nzuri ya kumfikishia ujumbe kistaarabu. Yaani nisikize nikwambieni. Wewe umeona kuna mwenzako leo video yake umetumiwa wewe, labda una bahati mbaya una video ya mwenzako ya uchi, ukaiexpose, watu wakaiona. Na kuapia hapa, hauendi chini kwa Mwenyezi Mungu mpaka ya kwako na wewe iwe vile vile. Mwenyezi Mungu ana tabia, yani anakupa kitu akupime imani yako, ukikifanya na yeye anakuja kukuletea uone uchungu wake. Jifunzeni kabisa kuwa na simile. Umekiona kitu cha mtu kakuletea biashara yake kwenye biashara yako, biashara yako unaona kabisa ukupata muda wa kutangaza, ukupata muda wa nini. Unaona hiki kitu na mimi hiki kitu naogopa au kuwa na uwezo wa kulipa. Nilichukua lipstick zako, nashindwa kuzilipia baby, naomba tuzitangaze wote tuuze. Au kwenye kulipa kwenye lipstick umetengeneza, kwa sababu guys, twende mbele turudi nyuma, hizi product tunazozitengeneza zote sisi sio watengenezaji, tunawagaia mataifa ya mbalimbali yatutengenezee, na sisi tunapoenda kutengeneza product tunathibitishia kuwa watugaie product kwenye ubora ule ule tunaotaka na quality ile ile. When it's coming about any shortcoming inapotokea, kweli inawezekana watu wanaweza kuhisi kuwa product ya mtu fulani ndio mbaya, lakini yule ana kosa kwa sababu yeye pia naye alilipa hela akatengeneza product. Na guys, hakuna kitu kina bei kama kutengeneza product. Naongelea kutengeneza product ambayo inakuwa iko printed kama hii ya kwangu. Acha product ukikuta imebandikwa sticker au ana shughuli zao nyingine.